Hii leo alikutana na wawakilishi wadi katika Ikulu ya Nairobi. Kikao hicho ni cha kwanza kati ya rais na wawakilishi wadi hao, huku kikimpa Rais William Ruto fursa ya kuwahutubia wawakilishi wadi hao akiwataka kusoma na kuelewa manifesto ya Kenya Kwanza ili kuwasaidia katika kuwaelezea Wakenya mashinani mipango ya serikali. Aidha, Rais William Ruto alisema kuwa Kenya Kwanza itahakikisha kuwa inatekeleza ahadi zilizo kwenye manifesto yake. Brian Mwai na uketo wa taarifa hiyo.
Itapona. Haya, asante.
Walifika Ikulu jijini Nairobi ili kufanya kikao na mkuu wa nchi. Wawakilishi wadi wa Kenya Kwanza hii leo wametakiwa kuelewa manifesto ya Kenya Kwanza ili kusaidia katika kueleza ajenda ya serikali kwa wananchi mashinani na kuhakikisha kuwa serikali ya Rais Ruto inatimiza ahadi zake kwa Wakenya.
And we are sticking to our plan. And it is because tunataka kubadilisha siasa ya Kenya. Pale nyuma it was fashionable kusema maneno ambayo you don't believe in. Ukishapata nafasi ya uongozi unaenda unasahau, alafu unarudi tena unakuja kusema mambo mengine. What we are going to do this time round, we are going to implement our manifesto to the letter. Because hatukuenda kwa wananchi kwenda kuwadanganya, tulienda kuwaambia tutafanya program.
Ruto amewataka kupiga siasa ambazo sio za kutenganisha Wakenya, akiwataka kuangazia masuala muhimu yanayoathiri taifa.
Tunaelewana, my friends? That is where we need to move our politics so that we get away from ethnicity, negative vibes around hii ni wa kabila hii, wale ni wa kabila ile. Tuachane na hiyo siasa, tuweke siasa ya kuunganisha Wakenya, because I promise you there is no way one community can progress in Kenya and leave the other communities behind. It is not possible because we live in the same country. Si ndio? So we must focus on how to grow Kenya together. And let me tell you, if we grow this country together, everybody, every community, every county, every region will benefit if we do it together. And we have what it takes to do it together. So I want to urge you as leaders at the grassroots, let us focus on our plan. Na tusikubali wale watu wanataka kutuchochea ukabila o hawa wale. No, we must focus on delivery of our plan. Mnanielewa?
Ruto amewataka wawakilishi wadi kuhakikisha kuwa wakulima wamejiandikisha ili kunufaika na mbolea ya ruzuku.
Mimi nataka niwaulize kama viongozi wa mashinani, you have a role to play. Wewe kama kiongozi wa mashinani, you have a duty kusumbuana na governor, kusumbuana na watu wa NCPB, kuhakikisha kwamba watu wako kwa ward yako wanapata mbolea.
Katika suala la uwazi serikalini, kiongozi wa taifa amewaomba wawakilishi wadi wa Kenya Kwanza kuketi chini na kupitisha sheria zitakazolazimisha mawaziri wa kaunti kufika mbele ya bunge la kaunti ili kujibu masuala kuhusu utendakazi wao. Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka kuunga juhudi za serikali kupambana na pombe haramu. Brian Amwai, Look Up TV.